Sawa.
Na miongoni mwa tulioyashuhudia ni pamoja na klabu ya Yanga kutambulisha uzi wake ambao itautumia katika msimu 2025 2026.
Mm. Mm.
Uzi wa kijani kama kawaida ndio uzi wa nyumbani, lakini pia uzi wa njano ambao ni uzi wa ugenini na ule wa rangi nyeusi ambao ni third kit ama jezi yao ya tatu ambayo ndio watakuwa wanatumia na ni rangi ambazo wamekuwa wakizitumia siku zote.
Yeah. Yeah.
Sasa kwenye jezi ya kijani, maana huwa amekuwa na kawaida ya kutoa historia na kile kilichopo kwenye jezi. Kwenye jezi ya kijani katikati hapa kwenye mstari wa mbele kifuani 1935 mwaka ambao Yanga ilikuwa imeanzishwa. Alafu kuna ramani ya Afrika ambayo imeandikwa 90, yani miaka 90 ya kuanzishwa kwa Yanga kutoka 1935 mpaka hivi sasa ni miaka 90 inakuwa imekamilika.
Yeah.
Alafu kwa nini kwenye ramani ya Afrika? Kwa mujibu wa maelezo ya Ali Kamwe kwamba katika miongoni mwa klabu kongwe hapa Afrika Yanga ipo.
Mm.
Kwa hiyo mojawapo ni Yanga na ndio maana wameweka kwenye katikati ya ramani ya Afrika.
Yeah, sure. Okay.
Lakini pia jezi ya njano. Sasa kwenye jezi ya njano naweza kusema muundo wake hautofautiani sana na ile ya njano ile ya msimu uliopita, kwa maana huku ni njano, huku mabegani ni nyeusi.
Mm. Yeah.
Sasa kwenye jezi hii pia kuna vitu ambavyo amevielezea.
Mm.
Kwanza eneo la chini hapa karibia na kwenye upindo wa kiunoni hapa imeandikwa walisepa.
Mm.
Kuna kiatu kimechorwa walisepa tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Yeah.
Alafu huku mabegani kuna vimichoro ambavyo vinaonyesha watu wanakimbia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo ni kwamba wao wameona jambo lile haliwezi kupita hivi hivi.
Yeah.
Lililotokea tarehe 8 mwezi wa 3 2025 haliwezi kupita hivi hivi, wameona bora waiweke pale ikae kama historia na ukumbusho na utani kwa watani wao kwamba vile vinavyokimbia vimichoro ndio watani ambavyo walikuwa wanakimbia.
Mpaka watoe statement. Yeah.
Kwa hiyo utachagua sura ya mtu yoyote ambaye ni washabiki wa watani wao, utaiweka kwenye wale wanaokimbia, utaiona pale.
Mm.
Alafu jezi ya tatu ni nyeusi ambayo ina kilele cha mlima Kilimanjaro na ina mwenge wa uhuru. Na hiyo kwa mujibu wa maelezo ni kwamba inaelezea kwamba Yanga ni moja ya klabu ambayo ilishiriki kwenye kihistoria kwenye swala zima la uhuru wa Tanganyika.
Yeah. Okay.
Hizo ndio jezi ambazo zimetolewa hii leo na klabu ya Yanga. Nimejaribu kuelezea kwa ufupi na maana ya kile kilichopo kwenye hizo jezi. Maana jezi za Yanga huu ni msimu wa tatu kama sio wanne zinabeba historia. Kwa hiyo hiyo ndio historia ambayo ipo.
Yeah.
Lakini sasa kwenye huu uzi wa away, msimu uliopita ulikuwa unahusu watani wao. Na msimu huu pia naona msimu uliopita kutambua waliweka 5 mkono goli 5 zile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Msimu huu tena wamekumbushia tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo tuseme wameichagua hii jezi ya away kuwa ndio jezi maalum kwa ajili ya mtani wao, au ndio kwamba tu kwa sababu ya matukio ambayo yametokea. Lakini je, ni sawa au kufanya hivyo?
Unajua Jessica, hakuna namna ambavyo unaweza ukazitenganisha hizi timu mbili. Ukiitaja Simba basi ujue Yanga iko mbele, ukiitaja Yanga ujue Simba ipo mbele, kwa sababu wana huo ushindani kuanzia ndani na nje ya uwanja. Na mara nyingi viongozi wa hivi vilabu kuanzia kwenye uendeshaji wa taasisi, ubunifu wa maudhui, kila kitu ambacho anakifanya ni kujaribu kumbeza ama kumdhoofisha mpinzani wake. Leo hii tunawazungumzia Young Africans ambao msimu wa pili mfululizo wanatoa jezi ambazo zinatoa viashiria vya kwamba kuna ujumbe wameubeba kuhusu wapinzani wao. Kwenye goli 5 of course wana haki, kwa sababu unapomfunga mtani wako goli 5 kuna haja ya tunasema kuna haja ya kujipakulia minyama, yani kujipa sifa ama kujipongeza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni matukio ambayo hayatokei mara kwa mara. Lakini ili la kuandika walisepa, nafikiri siwezi kusema ni sawa ama siwezi kusema sio sawa sawa, kwa sababu wenyewe ndio wameamua kufanya hivyo. Na mimi nachokiona ni kwamba ukijaribu kufuatilia hii issue, hawa viongozi wanafanya kwa sababu washabiki ndo wanapenda hivyo, wanachama wenyewe ndo wanapenda hivyo. Kwa hiyo waraji wa mwisho ni hawa washabiki na wanachama. Kwa hiyo wanapenda hivyo vidokezo mbalimbali ambavyo vinaonyesha kumbeza mtani, na mtani naye atakuwa anakaa anaangalia namna gani anaweza akajibu mapigo, kwa sababu ndo maisha ambayo amezoea. Ni utamaduni ambao hujaanza leo wala jana, ni utamaduni ambao upo miaka na miaka. Kwa hiyo leo hii Young Africans wametoa statement kwenye hiyo jezi ya pili, kwa maana jezi ya ugenini, kwamba wamesepa. Wanazungumzia Simba ambao kulikuwa kuna sakata la dabi tarehe 8 na mechi haikuchezwa, lakini pia na yenyewe Simba walianza kuja na hoja kuanzia tarehe 15 kama sikosei, mechi ya pili, mechi ambayo ilipangwa kwa mara ya pili, kwamba wapinzani na wenyewe waligoma kucheza, walileta vizuizi mpaka mchezo ukaja kupangiwa tarehe nyingine.
Mm.
Kwa hiyo nachokiona ni kwamba ni siasa za soka, na wenzetu ama hivi vilabu wanaamini ushindi wa ndani unaanzia nje. Ukifanikiwa kwenye promotion nje ya uwanja, kwenye sekta mbalimbali, mfano sekta ya ubunifu na mauzo ya jezi, lakini pia ukawa na timu ambayo imefanya sajili nzuri, ni rahisi sana kumbiti mpinzani wako ndani ya uwanja. Kwa hiyo nafikiri kuna hiyo perception, hata ukiwa mitaani huwaga unaona ya kwamba kuna mshabiki tu kisa jezi anadhoofika, yani kuona Yanga ana jezi nzuri, sisi zetu bado. Tayari anakuwa na morali ambayo ipo chini kiasi kwamba inampelekea yeye kushindwa kuamini kuhusiana na mchakato wa klabu yake. Ama mshabiki wa Simba anaweza kukwambia Yanga wametengeneza jezi nzuri kuliko za kwetu. Of course sio dhambi, kwa sababu wabunifu wametofautiana. Hao ni wabunifu ambao wana mawazo na fikra tofauti tofauti. Wewe ukiwaza sehemu moja, mwingine atawaza sehemu ya upande wa pili. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba cha muhimu kabisa ni hao washabiki wazisapoti club zao.
Mm. Mhm.
Young Africans wametoa jezi leo, washabiki na wanachama waisapoti club kwa sababu zao ambalo limetolewa leo ni jezi. Wanachokitaka viongozi ni kuangalia namna gani wanafanya promotion vizuri na jezi inauzika mtaani. Jezi inapouzika, ile pesa inaenda kusaidia ama kutatua changamoto za kiuchumi ambazo zinaikabili timu. Kwa hiyo wakati mwingine washabiki na wanachama wapewe tu hiyo elimu kwamba unaponunua jezi unainufaisha club ama unahusika kuichangia club moja kwa moja, kwa sababu ile pesa inaenda kusaidia ama kutatua changamoto mbalimbali ndani ya timu.
Mhm.
Kwa hiyo nafikiri mjadala wa jezi nzuri ama mbaya hauwezi kukwepa, kwa sababu upande wa Young Africans atakwambia jezi nzuri, mpinzani atakwambia jezi mbaya, hata kama ni nzuri. Kwa hiyo cha muhimu ni kila mtu afocus na timu yake, waendelee kushindana, waendelee kutaniana kwa lengo la kujenga na kufanya kitu bora siku baada ya siku.
Okay. Utani wa jadi unaenda unavuka hatua za mbali zaidi, tunaweza kusema hivyo. Ni vitu ambavyo vitabaki vikiendelea kusalia hapo. Natamani tu kujua pindi ambapo Simba na wao watakuja kulipiza hichi kisasi ambacho yao yanaendelea, watafanya nini? Sijui kama watakuwa katika mrengo huu ambao nauwaza mimi au wao watakuwa tofauti, lakini ningetamani tu kufahamu pindi ambapo Simba nao watajipata mbele ya Yanga, kipi ambacho watakifanya. Na mwisho wa siku mambo yapo kama hivyo ambavyo yapo. Kuhusu uzuri au ubaya wa jezi, hiyo inategemea na macho yako wewe mwenyewe ambayo unayatazama, inategemea na kile ambacho wewe unavutiwa nacho kwenye jezi. Kwa kwenye jezi hapo uzuri au ubaya kila mmoja ataitazama kivyake. Ijapokuwa kwangu mimi naona ziko tu vizuri, hazina changamoto yoyote kwa upande wangu mimi, sijui kwa upande wako wewe. Wakati wote tunasubiri jezi za mnyama naye ambaye tuliambia tarehe 27 ndio zitapata kuzinduliwa.
Yeah.
Kwa hiyo tusubiri kuona pia upande wa pili na wao watakuja na kitu gani cha tofauti.
Yeah.
Lakini bado waga najiuliza kwamba zile jezi za pre-season mi kwangu naona zimemaliza kila kitu.
Yeah.
Sasa sijajua itakuja na ubunifu gani ambao utakuwa nzuri zaidi ya zile ambazo ni za pre-season. Lakini mashabiki wa Simba wenyewe wamesema wako tayari kwa chochote kitakachokuja, as long as ni jezi zao watavaa.
Yeah, na kitu ambacho wabunifu wamejitengenezea ni deni, kwamba wametengeneza jezi za pre-season ambazo zimependwa na watu wengi, lakini vipi kuhusu jezi zenyewe ambazo zitaenda kuhusika katika misimu ya mashindano yanayofuata?
Mm.
Hapo ndo swali ambapo linaanzia. Kwa hiyo kama wabunifu wametoa jezi za pre-season zinavutia kwa kiasi kile, maanake wanajiamini ya kwamba maybe wanaweza wakatengeneza jezi ambazo zikawa na mvuto zaidi mara mbili ya hizi ambazo tunazishuhudia kwa sasa. Kwa hiyo mimi kinachonivutia ni kwamba ligi yetu inapiga hatua kwenye maeneo mengi, inapiga hatua kwenye eneo la uchumi.
Mm.
Bado kuna changamoto kwenye miundombinu, japokuwa kuna hatua ambayo tunaipiga, lakini tunapiga hatua pia kwenye ubunifu wa maudhui.
ubunifu wa uzalishaji product mbalimbali. Lakini kitu kingine, sehemu ambayo naona bado tunatakiwa kuipambania sana ni kwenye kukuza vipaji na kuvisimamia vifike mbali zaidi. Lakini kwenye maeneo mengine yote tupo active sana. Tunajiamsha sana kiakili na tunakuwa na umakini mkubwa sana. Cha muhimu kwenye msingi mama, haya yote yanafanyika kwa sababu ya wachezaji. Na wenye huu mpira ni hao wachezaji ambao wanaucheza. Lakini wanaoleta huu bishani mitaani ni hao akina Pacome, ni hao akina Shomari, ni hao akina Nasoro Saadun, hao ndio ambao wanatuweka hata sisi hapa tumekaa tunawaongelea. Kwa hiyo nafikiri ili kuendelea kuwapata wengi wakina Saadun, wakina Idi Nado, turejee pia kwenye misingi ya football. Kwa maana inawezekana tunapiga hatua kwenye maeneo mengi, lakini cha muhimu zaidi ni miundombinu na ukuaji wa soka la vijana, ili ligi yetu iwe na hazina nyingi kiasi kwamba tuwe tunaona taswira mpya siku baada ya siku, tuzalishe wachezaji wa kutosha ambao watakuwa wamepitia misingi sahihi ya football, ambao wakipata nafasi ya kucheza ndani ya ligi kuu, championship, ligi 1, ligi 2, kuna hiyo quality tunaenda kuongeza, na mwisho wa siku tunaweza tuka encourage mpaka scouts wakaja ku explore hao vijana na kuwachukua kuwapeleka kwenye madaraja mengine kwa ajili ya kucheza football.
Okay.
Kwa hiyo for me nafikiri kuna hatua tunaipiga siku baada ya siku, na hata media pia. Unajua zamani kama mfuatilia, watu wengi walikuwa wanapenda sana michezo ya nje ya mipaka ya Tanzania. Tunazungumzia Champions League, UEFA, tunazungumzia Premier League, La Liga, Serie A miaka 2000 hapa katikati, 2006 kurudi nyuma. Lakini kwa miaka hivi karibuni, kuanzia media hata wadau wameipa attention kubwa sana ligi yetu ya ndani. Hii inaonyesha kwa namna gani ligi yetu imekuwa kwa namna moja ama nyingine. Nilichofurahia mfano msimu uliopita, nilikuwa naona ukikuta hata kuna mechi ya Mashujaa anacheza bana Tabora United. Yes, viwanjani unaweza usione watu, japokuwa ni muhimu watu kuwepo kwa ajili ya kusupport club zao, lakini huku mitaani kulikuwa kuna mwamko, watu wanapata wasaa wa kuangalia ile michezo. Inawezekana kwa asilimia ndogo tofauti, lakini na miaka ya nyuma kuna hatua ambayo tunaipiga, na mabadiliko ni mchakato. I mean, kufanya mabadiliko au maendeleo ni mchakato, ni taratibu, step by step.
Ni mchakato wa muda mrefu.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutafika huko ambako tunakuhitaji, lakini tunatakiwa kuamka, tusisubiri muda uendelee kwenda.
Yeah.
Sisi tunatakiwa tukimbizane na muda ili kufikia malengo yaliyokuwa bora zaidi.
Okay, malengo yanahitaji muda na muda uliosheheni michakato mbalimbali ili kukamilisha kile ambacho unakitaka. Kesho kwenye Crown Sports Ally Kamwe atakuja hapa, atakuwepo live kabisa. Kwa hiyo utamsikia, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube pia watapata nafasi ya kumuona na mengi ya kuzungumza na wewe ambaye ni mfuatiliaji wa Crown, lakini pia kama ni shabiki wa Yanga pia utapata nafasi ya kumsikia Ally Kamwe live kupitia 92.1, lakini pia kupitia YouTube channel ya Crown Media. Kwa hiyo hakikisha kesho saa 3 haupitwi na Crown Sports. Mwambie na mwenzio, amwambie na mwenzie kwamba kesho pale nyumbani, yani hapa ni nyumbani, mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. So hiyo ni taarifa tu ambayo nimekupa ili ukae nayo na ufahamu kwamba kesho kuna mambo mazuri mwendelezo baada ya Ahmed Ally, Ally Kamwe na mwingine na mwingine na mwingine, wote kila mmoja kwa nafasi yake atakuja akiwa na jambo lake. So Azam wamecheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya APR ya Rwanda na wamefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0. Na mabao haya yamefungwa na Zidane Sereri pamoja na Yahya Zaid, ambapo huu unakuwa ni mchezo wa kwanza katika michezo mitatu ambayo Azam minne ambayo Azam wamecheza, ni mchezo wa kwanza ambao wamepata ushindi.
Yeah, sijashangazwa sana na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata kwenye pre-season. Ukiwa na jicho la kiufundi sana unaelewa ni nini ambacho walimu wanakitafuta kipindi cha pre-season. Yes, matokeo mimi huwaga nawaambia watu kila siku, ni lazima utafute balance kati ya matokeo na ujenzi, ama matokeo na ukuaji. Timu lazima ipate matokeo, ama kuna umuhimu mkubwa wa kupata matokeo wakati ukiwa unajenga ama unaboresha zaidi kwenye timu. Na kwenye pre-season unajua Azam imefanya sajili takriban wachezaji 10 kama sikosei. Wamebadilisha benchi la ufundi, na hata kwenye benchi la ufundi pia kuna watu wameongezeka ambao ni wageni kwa Florent Ibenge. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza team chemistry kwa maana ya muunganiko kuanzia kwenye uongozi, na maanisha benchi la ufundi, lakini wanahitaji kutengeneza muunganiko pia kwa wachezaji wanaocheza ndani ya uwanja. Na ukiangalia Azam Watu wengi wamekuwa wakishangazwa na mwenendo wa Azam kwa sababu wanaamini Azam kuna kila kitu kiko pale kinachoweza kufanikisha Azam kufanya vizuri.